But products za ex zinaweza kusaidia vibaya sana.
Support.
Why are you still interacting with your ex?
Yeah.
Yeye ni ex for a reason.
Why you keep why? Thank you. Aya, inakwanga two things. Ukiona ex wameachana and they still keep in touch. Either one. Guys, sasa nitamwambia aje like na ni 2 weeks. Ijaini happenia so fast that like hadi sikufeel. Bana sikufeel manze sikufeel. Umeona?
I guess.
Sasa nikashindwa nitamwambia aje.
Wow.
Nikakaa hivi nikasema ah, acha nitamtafuta on a Sunday. Nimwambie nimpeleke out, nimpeleke out.
Break up.
Nilikuwa kwanza nimeplan, nimesema Sunday tutaenda Quickmart, na kale ka hoteli hapo hivyo.
Hayo ni poa.
Ndio asione nilikuwa na ubaya. Kando ya Quickmart.
Yeah.
Mwambie ni aje? Iko hivi na hivi. I'm sorry for disappoint and everything.
No, ulimkatia na alikuwa na kungoja.
Mimi nilikuwa ready. Susikie, nilikuwa ready.
Mkatie.
Sasa hapa ndo the best part. Kumbe hata yeye anifeel tena.
Kufeel
What's up, good people? Welcome back to yet another quite interesting episode.
Yes, sir.
Tunasemanga Pentagon Podcast flow with
with the vibe.
Vibes.
the vibes, eh?
Yes.
Happy Saturday. Hope your Saturday has been good. Yetu imekuwa fiti. Hope mko BM, mko best. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. Hey, by the numbers of shares imeongezeka. When you see how many people are sharing.
We are grateful.
Yeah.
We are grateful manze. Yeah. Mungu anasaidia, sio?
Kabisa.
Unajua nimekaa hivi and I'm like, yo, uko na deni yangu kwanza.
Mimi.
Before tuanze show nilipe pesa yangu. Guys,
Hii mambo yenu mmeamua hadi kuileta hapa.
Deni gani? Ai wewe bana, usinianike hivyo.
unajua uni nikimuexpose ndo atanilipa guys. Udem alipangi deni.
Guy, shindwe.
Ude.
Unajua unaniharibia nini kwa banks.
Yeah, unamharibia CV.
Oh, bank ukienda kukopa hutalipa deni.
Ah, we Richi bana, mimi sina deni yako.
Deni gani kwanza?
She is a bad debtor.
How much? How much?
Debtor inakuanga debtor ama debitor.
Data tu.
Kuna debitor. Anyway, debtor.
Data. Ni data.
Ah.
Anyway, mko fiti? Manze mi niko bie. Alafu how have you been?
Mpe niko bie. Been good. Nothing to complain about.
Yo. Which car brand is your favorite?
Audi. Actually, I have three. Audi, BMW, and Mercedes.
You?
Me, my best Porsche Macan. Porsche. Yeah.
Okay.
We manini?
Na wewe?
Unajua mi umenishangaza kwa Audi na Mercedes. It's very rare to find people loving two German cars.
The two.
Oh, basi sasa mimi
Wase wanapendaga Mercedes obviously wana hate on BMWs, wa BMWs wana hate on Audis.
sasa nazipenda zote.
Okay, inakuanga hivi, Mercedes has good quality but it is expensive. Audi is expensive but bad quality compared to Mercedes. BMW has good quality and good price.
I love them three. Yeah. Na collabo.
And what's your dream one?
Ah?
The dream car.
Actually nilikuwa napenda Audi sana.
I mean, I love Audi.
Na wewe?
Audi.
Audi.
Mi ni Audi na Range Rover.
Eh. Oh.
Kuna Audi, hakuna gari ingine, Audi. I just love Audi.
Sasa mbona umetuliza mambo ya gari?
Nimekaa hivi nikakumbuka. Naweza kaa tu, najua unaweza kaa tu patane na mtu tu akuulize hivyo tu alafu akugift.
Alafu kugift.
Najua mimi naweza kaa hivi nisikie tu Sitaki kusema ni mumama.
Though nikitaka mtu ani gift, naweza taka ni gift Mercedes.
Mi ni gift na Porsche. But Porsche naweza taka kujibaia.
Mimi naweza taka ni gift Mercedes. Yeah, mi
Juu it's my dream
Yeah, buy for yourself.
pia same.
car.
Audi naweza taka kujibuyia, but sasa Mercedes just gift me.
Eh, mi nipeo pesa ni buy shamba bana.
Yeah.
Nitajibuyia tu gari baadaye.
Siku hizi hamtaki kugiftiwa maua sijui nini sijui nini.
Okay, kama unani gift with good intentions, ni sawa, utani gift nitakubali, I will appreciate.
Ah.
But si ati niko na gari.
Hiyo ni maua.
Oh, unasema maua.
Kwanza kuna mtu hapa hivi sijui ka status yake imedeletika. Imagine anapost ati good night guys.
Saa ngapi?
Sasa ni usiku kitu 11. Nimemblock.
Taki ujinga.
I didn't know I have unaandikia nani good night, good night pals, ati good night
Ati good night guys.
Huwa ni absurd.
guys.
Unajua mtu kama huyo
Alafu asubuhi ikifika anaandika good morning guys.
Good morning guys.
What's yo?
ndiye amepata simu, mwelewe.
Hata labda hata si hata
It's their first time getting a
Ama hata simu si yake.
labda she's just a happy person.
You know.
No.
Ah.
Ni tu mtu tu mwenye ako tu accept diversity. Kuna yu mwalimu alikuwa anatuambia
Appreciate.
Hiyo ni diversity ama ni ujinga?
appreciate diversity. Si ujinga, ni tu people are different.
Lakini hiyo
That is just a happy person.
Ati good night guys.
Ameamua sitaki kuenda kwa individual person kumwambia good night, acha niitangaze
but kusema tu ukweli, hiyo ni a certain
status.
Ni kienyeji.
mentality yenye
Kienyeji. Walai.
inamaanisha ndo umepata simu.
There's a period actually.
Hata si necessarily kupata, kuna tu mtu mwenye amekaa tu na simu for long but bado anapost vitu kama hizo.
You don't have exposure. Ana post good night guys.
Yeah, good night, good morning guys.
Ah, uongo. Uongo.
Kwani
Do you do that?
Kunao.
Do you do that?
una mtu?
No, I don't. I can't.
Why are you supporting them and you're not?
I am just appreciating diversity.
She's appreciating.
I can't appreciate everyone to be like me.
Hata kama
The world would be a bit boring. Lazima tu watu wakuwe tu tofauti ndio tukuwe tunawaongelelea pia.
labda huyo mtu ana mtu wa kuongea na yeye. So
Hata si
Ah.
akisema good night guys, akisema
amekusaidia wewe, ni lini ulipata?
Ah, unataka sikia hiyo attack.
hivyo good night guys, ata expect mtu
Ongea.
Amekusaidia je? Sasa ni lini mwisho ulipata good night text? Si at least amekusaidia, at least umeona mtu amekuwa amekuwisha good night.
Unafaa kumwambia good night tu.
Yeah, appreciate that lady.
Ingia hiyo inbox.
I'm not that
Nini, finya hiyo like,
Hivyo ndo utapata mtu.
desperate.
just appreciate that lady.
I'm not that desperate.
Why?
We haven't said you are.
Mpaka ati amenisaidia kuniekea status good night.
Si ndio upatangi good night, upatangi good morning text. Sasa ndio hiyo amekuambia good night guys, good night y'all.
Imagine I do get. Unajua siku hizi by the way, AI inanisaidia sana.
Hiyo good night na ushamblock.
Naendaga AI.
Oh, AI.
So umeblock msichana wenyewe juu ya good night text.
Like seriously?
Azi mbona okay.
Hata wewe sasa una overdo, imagine mambo.
Mtu tu ana spread love, ana spread happiness, ana spread joy. It's a sad world.
Wewe mtu atakuja kukusaidia mahali. So umeshamblock.
But hiyo mentality ya mtu kukuja kukusaidia.
Utamunblock lini?
But hiyo kitu bwana.
Why nani?
Hiyo bwana like okay, si ati unapinga ama unafanya nile hii statement ni inakaa mzito kidogo tena.
Mtu like like unafanya ati mtu ati for instance uko na contacts mingi kwa namba yako.
Ati usidharau mtu atakuja kukusaidia. Thank you.
Nimeamua kuna wenye hata hatujaiongea, hakuna kitu unanisaidia, acha ni delete.
Hata one year.
Alafu mtu anakuambia usi delete.
Aha.
Imagine huyo mtu atakuja kukusaidia siku moja.
Atakuja kukusaidia, imagine siku moja.
Nikitaka nisaidie nitamtafuta.
Utamtafuta wapi sasa?
Utatoa wapi namba na umevuta?
Na ushavuta.
Tatafuta kwa watu wengine.
Si unaona sasa uta waste time yako kwenda kutafuta hiyo namba. Ungekuwa nayo kwa simu.
Like kama contact list yangu imejaa, sioni mtu wenye wananisaidia, I just delete.
By the way, kuna sometimes
Hiyo mentality ati mtu atakuja kukusaidia siku moja. For instance, mtu amekufanyia kitu mbaya, mnaogopa ati kumwambia kitu yenye itamkwaza, ati juu atakuja kukusaidia siku moja.
ati juu atakuja kukusaidia.
Atakuja kukusaidia, imagine.
Hapana, hapana.
Move on.
Sawa basi, imagine hadi ex anaweza kusaidia.
Hakuna kitu kaya.
Si kuna mwingine hapo like alikuwa
Hey, wewe.
I hope your man is not listening to this part.
Are we going to discuss about this one twice or
Ex atakuja
no,
thrice?
kusaidia how?
anaweza kusaidia juu kuna dem fulani alikuwa na harusi. So si alikuwa na ex. Na ex wake alikuwa na deal na hizi mavitu za deco, you get. Sasa akamwalika harusi, akasema he has been my friend, like ile yenye mnaachana na mtu alafu but bado mnaongea, we are still friends.
Bado mnaongea ati we are still friends.
So akasema acha nimwalike juu ako na hii kampani ya deco, let me just call him akuja nifanyie. Akiwa wanaume wako jealous huko nje. Unajua mwanaume huyo boy wake, like the man who was going to marry the groom now, aliachana na yeye hivyo kwa harusi.
Yeah, I support the groom. I support the groom.
Hey!
I support him.
Why are you still interacting with your ex?
Yeah.
Yeye ni ex for a
Why you keep why?
Si nimempea
reason.
Thank you.
nini?
Hapana, ndio maana unaitwa ex.
Thank you. X.
Because we are done. I am assuming your existence. You are an existence. You are an ex for a reason.
Thank you.
No, si
Mbona bado una interact na ex wako?
Mbona?
Ati unamwalika harusi?
But mimi sipendi. Sipendi.
No, huyo groom ako sawa.
namsaidia business yake.
Ah, sipendi.
Kwani yeye peke yake ndiye anaweza fanya hiyo business?
Sipendi.
Yeye peke yake ndiye anajua kufanya hiyo kitu. Alika hapana.
Kwanza wale maex wa ati like mmeachana but I still love you.
Exes are exes for a reason.
Wanasemanga hiyo statement?
Ati I still love you. We can't be together, but I still love you.
Ati yes, but we can't be together nini, but I still love you.
You still have a part in my heart.
Yo goddamn. Inafaa mmeachana shenzi umbwa. Okay, sisemi hivyo, but inafaa like azi but if I kuwa toxic in that way, but inafaa like if it's over, it's over.
Ni hivyo tu umesema. Sawa.
Najua wakati the moment we two tumekuwa tukishare maybe a certain relationship, especially a romantic one, hakuna ati za naona ile ati unapata wase wameachana then wana keep in touch, inakwanga only two things: Two things na utaniprove wrong or right.
Yeah, if we are done, we are done.
Obviously I'm right.
Mm.
Nasema nini? Aya, inakwanga two things. Ukiona ex wameachana and they still keep in touch, either one, their relationship venye walikuwa na date wasn't real. Two,
Mm.
mmoja wao bado anapenda mwingine.
I agree. I've proven you right.
Thank you.
So do you talk to your exes? Ah.
Thank you. Hiyo ni research nilifanya.
So,
Actually ni research nilifanya.
Ni ukweli.
mm.
It's either the two. Unaona kama bado unaongea na ex wako sahi, either one, hamkuwa mnapenda, the relationship wasn't real,
Yeah. Mm. Chunguza.
Hamkuwa mnapendana.
ama two, kuna mmoja exactly.
Mulirealize we can do better as friends.
Mm.
Alafu ama the second thing ni either of you ilikuwa real, but kuna mmoja mwenye bado,
Mm. Kuna mmoja mwenye hataki kumove on.
Of which the second one ndio ni most.
yeah. The second one is the most.
Yeah.
Hiyo yenye hutaki kumove on.
Kuna but then kuna part inafikanga tu usikii tu kumove on.
Yeah. Mi ningekuwa na mtu ati bado anaongelesha ex wake.
Yaani ulikuwa too attached.
Mimi I'm not siendi kung'ang'ania na ex.
Ah, zi usiongee na ex. Bana, iwezi.
Wewe mchukue tu, mi uachane tu na mimi.
Unajua by the way inakuwaga, by the way unajua sasa for example wewe ni newcomer.
So you block your exes.
Ah?
You block your exes.
No, I cut connections with them. Like you are wewe ni ex wangu for a reason, for crying out loud.
Juu
Mm.
Ningekuwa nataka ubaki kwa maisha yangu, singekuwa nakuita ex basi.
exactly. Exactly. Alafu unajua kama wewe ni newcomer, okay. New comer, okay.
Ay, ay, yeah.
Okay.
Ah, ah.
Like wewe ni the current na maybe umekuja hapo maybe one week.
Pause. Mm.
Unajua kufight kama bado anaongea na ex wake.
Mm.
Na ya pili ndio tumesema ni most probably.
Mm.
Unajua itakuwa ngumu, probability ya yeye kurudiana na ex inakuanga very high.
Yeah.
Yeah.
Itakuwa ngumu mimi kufight wewe na bado uko na feelings na ex wako.
Yeah.
Mm.
Actually the ex has it.
Mm.
Mume spend time na yeye,
Huwezi ng'ang'ania mtu na ex.
Umemjua
so iwezi.
Afadhali umng'ang'anie na like a new chick, labda mtu mwenye amemeet, hiyo afadhali. Lakini ati ex, mtu
Ah, iwezi.
ni ngumu.
mwenye alikuwa nayo before you.
Eh.
Ah, it can't.
Ah, hiyo ni ngumu bana.
Anasema better the devil you know than the angel you don't know.
The devil you know than the angel you don't. Atarudia tu hiyo mtu, wao wako tu na nini, soft spot for each other.
Exactly.
They are still enjoying each other.
But products za ex zinaweza kusaidia vibaya sana.
Mi nasemanga.
In what way?
Eh, kuna rafiki yangu mwingine hapo alikuwa na sweta ex wake. Sahii ni duster.
Oh.
Hakuna duster free.
Okay, hiyo sasa naona sasa hao ndo waliachana kwa kitu inafaa.
Yeah.
Like naona hadi anatumia sweta yake duster.
Hao ndio wameachana.
Manze, lakini hiyo ni madharau.
Au sasa ndo wameachana, hao ndo wameachana.
Hao ndio wameachana.
Sasa wewe hiyo relationship uko sawa.
Wewe ingia, hao wameachana.
But ati ile
Ukisikia ati hii duster ni ya ex wangu, ah, oh huyo msichana bana. Oh huyo msichana.
Unajua kuna ile ingine mtu anakuja na kuuliza je ati what caused your breakup with your ex?
Mhm.
Sasa uko zile za wewe unaniuliza na amekwambia tuliachana.
So uko tu bado like hutaki.
Wewe unaniuliza nini ilifanya tuachane na ex wangu? Wewe na alikwambia tuliachana.
Si labda nimesikia fununu.
Bado mko tu in a break.
Nani alikwambia tuliachana?
Juu hamtembei pamoja kama vile mlikuwa mmezoea.
Oh. Sasa mtu asipotembea na mtu wa date.
Si hiyo kitambo yenye mlikuwa mna date ulikuwa na unampost unafanya sijui nini. You are doing too much. Eh.
Yeah. Exes wanabaki tu exes manze.
Eh.
Lakini unajua kama huja move on, yuko ready ku move on.
Mm. Mm. Mm.
Rudi kwa ex wako basi.
Wewe rudi kwa ex wako basi.
And then mubadili, mu talk.
Yeah.
Eh. Go and understand each other now.
Talk about it. And then you recover from your whatever.
Yeah.
Alafu pia kuna hii part, like do you support kukuwa na like wakati maybe your somebody amekukosea?
Mhm. Mm.
How many chances do you give your person? Okay, how many chances, acha niweke general, isikuwe eti nimeku nini. How many chances should you give your partner?
Mimi, wacha sasa niseme kimimi. I only give you one. Na one na nikikuwa mjinga sana nitakupatia two.
Wow. So you give your man one chance only. Akimisuse, over. How many chances?
Hey. Ina depend ni nini umefanya.
Oh, as many as the chances, as many as the chances, bro, we are together.
Hapana. No. What have you done?
Okay.
Ina depend with the degree of the thing that you
Okay, the biggest thing in our relationship, of course, is cheating.
Cheating.
Eh.
So we are talking about cheating generally.
Ah, mtu na kicheat mimi sidhani kama nitakupea chance.
Cheating. Ah, cheating sasa si hakuna kitu kaa chance hapo.
Thank you. Okay.
Eh, you just unaenda.
Na kama ni cheating ni hakuna chance hapo sasa, just go.
Juu kaa you are dating and they're cheating. Meaning when you marry, Obviously atakucheat zaidi.
Mi najua mbona hata nimesema one, hata kama ni cheating naweza kuforgive basi the first time, only once.
One. Ehe.
Na kupatia like nitakuwa na ile mentality ya we are humans, we make mistakes, si ndio? Na kila mtu ana deserve a second chance.
A second chance.
Ndio maana nitakupatia the chance.
Nikupea the second chance.
Nione kama utachange.
Well put. Okay.
Lakini sasa tena kama umerudia tena the same same mistake, you are not willing for this thing. Hutaki kitu you work, you are not willing to change. Sasa niachane na wewe. Mi niendelee na maisha yangu.
Unajua ikifika point yenye mwanaume unajua ati ana cheat, hiyo sasa alikuwa na make it obvious. Just know I'm cheating and there's nothing you can do about it.
Yeah.
Ukimsamea mara kwanza tena unotice mara ya pili.
But the reason why
Tena narudia mara ya pili, nimekusamea mara kwanza, una commit to the same same mistake.
Huyo ni cheater.
Mimi hata kwa vitu tu ndogo ndogo, mimi zinaweza fanya niachane na mtu. Wacha nikwambie, for instance,
kukuignore.
mtu akifanya kitu yenye sipendi, nitakwambia mara moja. Nikwambie so and so, umefanya hii na hii, mimi
I don't, yeah, and I
So and so, si hata babe.
sipendi. Oh?
Ati so and so.
by the way, kwa relationship ukianza kusikia umeanza kuitwa hey na jina yako full, ah, ni kubaya bro.
Na jina yako, cheki, cheki yo. Ama hata kuiti.
Ama hey.
Unaanza tu conversation. Naanza tu conversation.
Ah, yeah.
Umefanya hii na hii na mimi sijapenda. Sa usirudie, inani hurt ama inaniumiza, inafanya na feel some type of way.
Yeah.
Alafu tena urudie tena the same thing. Inamaanisha you don't care about my feelings. You do not care about what I'm telling you. You don't take what I'm telling you seriously.
Yeah.
Yeah.
So si nina quit tu.
Unatoka.
Mi natoka.
Na wewe?
Me actually, okay, let me breathe in, out. Siwezi samea tu cheating. Once and for all, there's no second chance. Second chance iko kwa Biblia hadi inakuanga mara 7, 70.
Yeah.
But mimi no. If you cheat, as long as you've cheated, just go home.
Cheating.
Like no.
Kanyaga kubwa kubwa, hakuna negotiation.
We kanyaga.
Hatuwezi compete na Mungu by the way.
Ah. Unajua?
Wanasemanga ati sijui ati forgive, forgive. Biblia imesema you forgive 77 times. Mungu ndiye anaweza. Mimi sitaki kucompete na Mungu.
By the way.
I'm a human. Wacha tu Mungu akuwe tu Mungu.
By the way,
Yeye a forgive.
Si Mungu ndiye amesema you forgive us as human beings, we forgive 77 times 7.
Jesus fasted for 47 days, eh? 42.
Si God ndiye forgive 77. God naye anapeananga chances zake.
Okay, okay, acha nikushow.
But still
Cheating. Ah, no. I won't. Hata sijui mbona tuna discuss.
don't
Imagine unaona the moment una forgive cheating, I feel like the partner already anapatanga ile confidence ya this guy naweza muongelesha hivi na hivi na bado anisamehe. And I came to learn that even you ladies, you fake cries, like
we fake?
mna fake hadi machozi.
Machozi.
Yeah.
Crocodile.
Crocodile na utaona udem kabisa analia, and hapo ndo tunafumble. Unajua hii dunia, and we cannot change that. Like women are the weaknesses of men. Even kwa Biblia inasemanga Adam ni Eve ndo alim nini, si ndio? Alimpersuade and everything.
A lot.
We are born that way.
Kuna watu wengi.
We are weak.
Samson, Solomon.
Angalia kuna Samson, ndio nani Solomon, nani. Like tunakuanga weak when it comes to women. But the moment umeka nini hivyo nini your barriers, there's no going back.
Yeah.
Ukiweka tu unaona mi huwa na believe you can always get what you want if you really want it.
Yes. Hata nilikuwa nataka kuja kwa hiyo point. Ati mtu anakuambia ati just the man is good, the man is ama hata the lady she's good, he's good. Akimsamee tu, mnaweza mvumilie, utaipata mtu mwingine kama wewe.
Mvumilie.
Niko like nice. I'm actually glad sitaipata mtu mwingine kama wewe.
You staki kama huyu.
Sitaki kupata mtu kama ati utawaipata mtu
Sitaki kama huyo.
Exactly.
kama wewe. Niko like hulala. That's a blessing.
There's always
Yeah.
So mtu akikwambia ati you will never find anyone like me. Mi niko like I'm happy. I'm never going to find anyone like you. Like you can lose a lot of things for you to get what you want. Hakuna ati unasema ati sitaki kulose, sitaipata kama hii. Na hauko satisfied na huyo mtu. Si ati kuna anyone perfect, hakuna mtu perfect, but kuna zile vitu zenye ninaweza tolerate kama kimimi, vitu zenye ninaweza sema ako na hii shortcomings zake yenye ninaweza tolerate, yenye mimi kwangu it's not a bigger issue.
Hii nitamuelewa.
Sasa imaanisha ati zingine kubwa kubwa zikikuja nizivumilie tu, vumilie.
Na tu kusema cheating is not a shortcoming.
It's not.
It's a choice.
Exactly. Cheating is a choice actually.
Not.
Yeah.
Yeah.
But mi na feeling the moment ushaanza kusamea cheating, wewe hadi hakuna kitu huwezi kosa kufanyiwa.
But kusema tu ukweli, for ladies, they can easily nini forgive that.
Just
But the moment you lay your hand on them, that's now the deal breaker.
Yeah. You like you beat them.
Like ni rahisi mwanamke ni rahisi sana kusamea cheating.
Kikuwa violent.
Juu siku hizi kuna hizi notions za men and polygamous and all.
It's true.
So wanakuja wana
Ni kweli kuna kwanga polygamous. Monogamy is a choice.
so huyo dem anakubali enyewe hata kaa na cheat, that's their nature. But the moment huyo mwanaume atamgonga, ndiye ata step out.
Ah.
That's what I think. Yeah.
But pia najua kuna pia wengine wenye hata hiyo kupigwa bado tu wanakaa tu.
Wa, akisasa hiyo sasa ni toxic.
Hiyo ni wakati maybe hauna option.
You can easily die.
Kwanza watoto, kama tu watoto wako in the picture. Ati I'm staying here for my kids. Mi huwa si support that. Ati I am doing this for my kids, like mwanaume ako violent and stuff and you're like I'm staying here for my kids.
Ikifika hiyo point.
Unajua pia unapatia tu hao watoto trauma ingine enye hawatawai itawaharibia maisha. Heri mseparate basi, watoto wajue my dad is living there, my mom is living there. Nenda kutembelea dad pale, nenda kutembelea mom pale. Than now kukaa kwa environment yenye ni chaos each and every time.
Toxic. Yeah.
Toxicity ndio iko tu hapo. Like hao watu watagrow tu kukuwa watu wabaya.
Kuchapwa. Yeah.
Hiyo torture itawasumbua.
But mi naonanga like sometimes si lazima si must, like okay, toxicity ya mtu pia inaweza kuanga another choice ya msee kumove out of the relationship ama marriage. But pia kuna zingine, unajua kuna zile shortcomings obvious, like obvious, maybe a pick calls ama fine, kuna zile tu petty petty, hizo mnaweza solve. But cheating is a no go zone.
Okay.
Alafu pia kuongea, naona okay, sisi tuna kwa wanaume wengi having many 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 male friends, yo, inatumanga though.
As a lady, you don't want.
Wewe mbona uko na mabeshte maboys wengi, then others are calling you at night, wengine mnaongea freaky things. I'm like, yo, you are in a relationship.
Sasa si huyo hakutaki tu.
Hiyo ni mbaya.
Okay, si ati okay, our flat, like our flat akona tu mabeshte maboy wengi, but our flat there's no relationship going, like hakuna, ni mimi tu, I'm sure mpaka naangalia text and everything, but bond zao ni mingi sana, ni ya vijana.
The moment anaanza kuflirt na mtu mwingine.
Oh.
Mi huwa hainibambi, hainibambi.
Ana madem.
Mi si feel ka ni mbaya.
Mi huwa hainibambi, sinasema najiongelelea for my future wife.
Oh. Eh.
Usikuwe na mabeshte wengi maboys.
Mm.
Actually mi na feelingi wanaume wengi huwa tunaboeka, like ukienda tu kwa mko naye mnatembea hivi, oh, nani amemsalimia, amemhug, mwingine amemsalimia, amemhug mwingine, then you're like,
Oh. Mm. Anamhug. Kwanza ya kuhug.
Kwanza ya kuhug uma.
yo, ukiona mtu wako kuuma jameni.
Eh.
Uma.
So
But si poa ukihug hug wanaume na uko na mtu wako.
Sijui kama mimi ndio niko paranoid. Mi hata nikiwa na mtu alafu nione mtu wangu anacheka na msichana mwingine vizuri. Like, kuja ucheke na mimi msee, mbona unacheka na msichana mwingine?
that's
Guy, uko jealous sana.
your possible replacement, eh?
Like unaona tu mtu like chali yako ana flex tu na msichana mwingine, wana vibe tu ile hadi
Wana vibe.
Yo, mi huwa hainibambi.
wanacheka hadi story inaingia na niko like, yo, we can do that.
Yeah. Sasa hapo ndo mnaendanga mnagombana kwa nyumba.
Not kugombana, mi imagine siwezi.
Na hiyo si petty, it's not petty, imagine.
It's serious.
Oh, hiyo ni kitu serious.
It's not petty. Hiyo ni serious.
Oh, kwa hivyo oh, nilikuwa nadhanianga mimi I'm just
Eh. So ukienda kuchekacheka na wasichana wengine pia mimi umake sure umenichekesha
hiyo si insecurity.
Hapana, hiyo si insecurity.
hiyo hivyo.
Watu wanasema ati hiyo ni kukua over jealous, kukua insecure.
Bas I'm jealous.
Hapana, that's not petty. That is not being petty ama being jealous.
That's a serious issue, si ndio?
It's serious.
Mm.
Yeah. Just be low key.
Like, have some respect.
Kwa kama ni friends kuwa nao, yes, but fewer friends and everything.
Mm. Eh, unaweza hata interact na ChatGPT.
Tena usimweke akuwe lonely. Najua tena usimfungie happiness yake.
Yeah.
Like akuwe nayo but with limits, si ndio?
Na with some respect.
Mm. Yeah.
But hiyo part ya kuongea na ex nayo, eh.
Mambo ya ex ni acha tu ex abaki ex, jamani.
Abaki ex.
Ya ex abaki tu ex. If possible, block him or her.
Na kama mnaongeaga bado.
Eish.
Mnaongea mkisema nini? Mnaweza kuwa mnaongelelea nini kwani?
Okay, tulikuwa mafriend, cheki. After kukosana, we made it clear like yes, let's have this discussion.
Mm. Mm.
Before we were dating, of course kulikuwa na kale ka friendships. Unajua before mdate kwanza mmesha vibe. Like si kwanza ndo date na msee, hata kama mmemeet kwanza mta make your, then ndo muingie sasa, si ndio? So kulikuwa na that before that. Before the romantic one, kulikuwa na hii ingine. So mnasema, "Hey, let's do this. Let's be friends."
So you be friends.
Sasa after sasa kuachana, mnakaa chini nyinyi wote wawili, mna come into conclusion that, let's do this.
Hii kitu haiwezi.
Haiwezi and everything.
So you remain friends.
Tubaki tu my friends. Alafu mna agree, alafu you just become good friends. Is that bad?
Mi sioni ka hiyo ni mbaya, kusema tu kweli.
Mimi in whichever way siwezi kuwa okay nikijua ati my man is talking to his ex. No.
Okay, we are friends.
Si ati you guys are supposed to be enemies.
Ehe.
Like ati mko tu enemies, ati mmechukiana.
So tusiongee. Ehe.
Like
Tusiongee
Tusiongee tu.
mnaongea nini?
tu.
Msiongee.
Okay, we are talking like
Hata kusalimiana tu.
Mnasalimiana kwa nini?
hadi ananisalimia tu ile hi hi, unaendelea aje?
Mbona unamjali?
Uko poa and everything. Okay.
Anakaa ni yeye anakusalimia.
Kama nakusalimia sawa, but don't like usiendeleze the conversation.
Umwambie tu poa na unyamaze.
Yeah, usiambie ati poa wewe unataka kujua hali yake why? Why do you care about her?
Kai.
Eh, sawa basi.
No, mimi, my property is my property.
So ex ni ex.
Yes, ex ni ex.
Wow.
Eh, sawa, anyways.
Ex ni ex jamani. Hiyo ni mimi. Labda I'm toxic kama I'm insecure
Ah, but iko poa.
Eh, iko tu sawa, hizo boundaries ni poa, ni poa mweke hizo boundaries by the way.
or whatever, but ex ni ex.
Mtu ajue tu wewe ulisha move on. Kaa haja move on, wacha endelee kukusalimianga na utampea tu one word answer.
Yeah.
Na iendelee tu hivyo.
Like have some respect for me.
Yeah.
Respect ina go both way. Respect me, I respect you. Have some respect for me jamani.
Yeah.
Uh-uh.
So other than cheating and talking with ex, what is another deal breaker for you?
Not willing to change. Kama unisikilizi.
Okay. But hiyo
Sijui kama like kama venye tu nitoka kusema ati nimekuambia kitu like uja change.
Eh. Na hata uonyeshi any dalili ya kuchange.
Uonyeshi ya hiyo nini hiyo hata mimi ni deal breaker, a bigger deal breaker than you talking with your ex.
Ah, we nice soko innocent.
Walai.
Oh.
Juu hii ni future. Mtu mwenye hakuna mtu mwenye ako perfect.
Yeah.
Na you can, I can, si, naweza make mtu akuwe perfect for me, and making you to be perfect for me ni mimi ku notice problems zenye uko nazo zenye mimi sipendi na nikuambie na uchange.
Yes.
Lakini kama uchange, tutakuwa na future gani?
Hakutakuwa na future.
Hakutakuwa na future. Hapo mimi nayo it's a no, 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 no. Mtu mwenye hayuko willing to change na hayuko willing to, I want a person who
Eh.
And you?
is listening and hearing me and understanding me.
Hey.
Yeah.
Eh, hata mio ina apply kwangu, but pia I can talk about honesty. Just be honest. Kama nikinotice umedanganya.
Kuna watu, acha nikwambie, kuna watu walizaliwa kwa uongo. Unajua kuna mtu, unajua hapa kuna mtu anaweza kudanganya bro, like hata akisema ukweli, ukweli sana ndo uongo.
Yeah.
Ukweli ndo inakaa uongo. Yaani he's good at lying other than telling the truth.
Yeah,
Kuna watu
Guy, but hiyo si
for sure.
hujua kulie.
itakuja kujulikana tu.
For sure.
Ai, si kuna watu wanajua kuplay their cards.
Yaani kuna mtu mwenye anajua kudanganya na alose.
Kudanganya bro.
Unaona ule mwenye unadanganya alafu atafika pale asahau kenye alidanganya blah blah blah. Like kuna mtu mwenye script inaenda tu hivi.
Huyo zake zinaingiana.
Guy, so hutawahi notice ati mtu ana nini.
Utaijua.
Utaijua, utaijua.
Kwani ni watu wangapi? Maybe utajua maybe wakati unaona wakati maybe anaenda kuandika will ndo anakwambia "I have a son called Brayo."
Mi nitajua.
Eh.
Eh, nitapasuka.
Then uko zile za yo, Brayo ako na miaka ngapi? 35.
Nitapasuka.
So inamaanisha for 35 good years.
Amekuwa akikudanganya.
Amekuwa akikudanganya.
Kuna watu kama hao. Kwani hujaisikia?
Lakini mi nitajua.
There are people who are good, hawezi hata unaona utajua unaona you will know if he only allows you to know.
An honest man.
Ama ni uongo? Anaweza fanya hivyo ndo ujue.
Ai, kwani
Anaweza fanya kitu tu messy ndo ufind out, ndo sasa kuja kwambie. Unajua kuna ile kuwa paranoid before umwambie, nitaanza aje nimwambie.
By the way, speaking of that, kuna kitu niliona ati saa zingine vijana pia wanaonyesha tu wasichana signs ndio msichana achoke aende, lakini msichana bado tu anamuelewa.
Hiyo ni kweli.
Ati msichana bado
you still understanding.
Walai, walai, walai.
ako hapo like, "I'm an understanding girlfriend. This is my man.
Babe, mi nakuelewa.
I'm an understanding girlfriend."
Walai. Walai umeongea ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli.
Anasema saa zingine pia mtu akikubo wewe toka, akubeg urudi. Basi kama unataka kurudi ndio urudi.
Eh.
Like si ati unabaki hapo ati "I'm an understanding girlfriend."
Walai umeongea ukweli jo. Unajua acha nikushow.
Ni ukweli?
Unajua hadi unaweza kaa hivi, acha nikushow. Anakutext una blue like si kugrey. Unajua kugrey inaweza kuwa hukuona.
Eh.
Sasa una blue, bro nimeona.
Nimeona na sikujibu
Na sijibu.
Na sijibu.
tena.
Aya, anakuambia kitu fulani aufanyi, then uko zile za Nataka nifanye hivi ndio aboeke aanze kuniambia oh, ajisikie. But yako zile za najua tu chali yangu ako busy, anafanya job, anafanya nini,
Ajikate. We.
Namwelewa.
ya namuunderstand and everything, of which bado uko zile za udem rada, udem si anafaa kuwa amesha,
Hey.
Yeah.
and everything.
It's not good, manze.
Yeah.
Sasa
So niambie tu utaki. Si uniambie tu utaki.
labda hataki ku hurt feelings zako. Ati hataki kukuambia tu directly.
Ama hataki ku break up na mi wa kwanza.
Yeah, ama hataki tu kukuambia directly ati sikutaki.
Kuna ile najua kuna ile pia kuna ile actually
Like anataka ni akubo utoke with a reason.
Guy.
we usually make the reason for you. Mpaka tunakuwekeanga easier, like hadi ujaipata msee anafanya tu out of feelings, anapost dem mwingine na love emoji ndo uone
Hey.
Ndio uone.
ikubo, ukuja uanze kuniambia huyu ni nani, huyu ni nani, then naanza kukujibu bado tena uko zile za hapana, maybe ni beshte yake, yo, like yo unachelewa kutoka yo.
Alafu wewe ni understanding. Au ni sister yake.
Alafu kuna ile unaonanga hadi ukimwambiaje, ikifika point maybe umevumilia sana, unataka kutoka, unamwambiaje, we sasa demu unaambia chali yako ati mimi it's like I'm forcing this thing only, like ukiangalia even for the past 2 weeks I've been the one texting fast and everything, kwa zile za okay, so umeamuaje?
Guy. Ati sasa umeamua aje?
So by the way unafikanga unachoka.
Yeah, unachoka.
Unachoka tu.
Kwanza hapo kwa conversation, kama huwezi endeleza conversation ama unataka mi nikutext mara kwanza kila time kila time and you don't want to talk to me, you are giving me an attitude, I'll just keep quiet as well. I'll not.
Keep quiet. Hivyo ndo nataka keep quiet. Unajua hadi kuna ile hadi kuachana mzuri ni ile yenye umenyamaza na mimi nimenyamaza, hatujaibonga. Kila mtu akaenda tu zake, hiyo iko sawa. Hadi ile hatukuambiana tumeachana. Hiyo inakuanga.
Hiyo ni ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Hiyo saa ni too much.
Una ni mimi nitakwambia, mimi nakwambia tuachane.
Okay, for me naona kaa ni poa if I don't want you.
Like tumekaa tu atuongee hadi tukachana tu hivyo.
Like sikudai cheki. Sikutaki, like okay, sikutaki tuendelee kudate. Nimeboeka na wewe. Una get? Sasa tena nikikwambia nitakuhurt.
Na uwezi niambia unitaki.
Alafu okay, sitaki kukuhurt ati juu nakupenda, sitaki kukuhurt juu hadi wewe ni binadamu pia.
Utani hurt. Yeah.
So sitaki kuhurt feelings. Sasa na prefer ile tumeacha tu, nimeenda kaunti ingine, umeenda kaunti ingine, hatujai bonga, ikakaa hivyo for some hivyo. Unajua by the time unarudi kunitext hautakuwa na feelings, utakuwa na feelings yangu.
Si ndio? Si ndio?
That's the good one.
No,
But mimi na feel
If I don't want you.
just hurt me.
hiyo ni so immature. Na feel
Kwa nini?
Eh.
hiyo ni so immature.
Kwa nini?
Like ati mmenyamaza, like mmepart way out of silence. Na feel tu like mwambie to each other, I don't feel you anymore. I want to end this.
Eh, just hurt me. Nilie, niende ni move on.
Unajua mimi naogopa, hakuna kitu naogopa hiyo machozi ya dem.
Ama nionyeshe sign.
Dem akiza,
Eh.
Ama kama umeogopa kuniambia ati nitalia, nionyeshe signs.
dem, usikie. Nimekuonyesha signs ukakuwa understanding a girlfriend. Nimekuonyesha signs ukakuwa understanding girlfriend.
Nikakuwa sababu ni makosa yangu mimi kuku understanding.
Pia wewe ni makosa yako kutoniambia unitaki. We niambie tu unitaki.
Okay, na kucare about.
Yo, hapo nina hapo mimi namuelewa.
Ah, you don't care about me.
Kuna watu wenye wako tu so sensitive.
Wewe.
Like why is he hard to mtu hivyo?
Yay.
So atakuonyesha signs, so wewe ndio like we jua tu, huyu mtu anipendi bana.
Kuna by the ujaipata, acha nikushow, acha let me give you a scenario.
Sasa hiyo ni toxic.
Let me give you a good scenario. Unaweza kuwa na dem. Kama kuna beshte yangu alikuwa na manzi, The same scenario. Huyo dem wakati wamemeet nini, dem ako sawa venye tu mnakaa poa hivi, tukaanza kudate nini. So the more tunakaa na wewe, the more ushaanza kuniambia vitu zako. So unapata chali akaambiwa na dem vitu zake sana. Like the way the girl vitu mingi anapitia, maybe family issues.
Yeah. Ako vulnerable.
Like ati kila siku anaishi kumkumbusha, anakuwa like I just thank God for getting you, for you being into my life and everything.
Nafunguka.
Then boy ako zile za wow. Sasa hadi anaona sasa nikimwambia me I'm the only hope, I was the only hope for this girl.
Itamuumiza.
So when ati huyo boy ataenda kumwambia nini nini, sasa atamhurt kabisa, amuumize hivi. Sasa kuna hiyo scenario.
Okay. Okay.
Yeah, mimi na get.
Najaribu kukuget.
Sasa hiyo ndo nakwambia tuna prefer not talking.
Unyamaze tu.
Feelings ziende peke yake.
So kuna vitu pia zingine na
Guy.
Kuna vitu zingine pia.
mimi nasemanga watu mtu pia amini tu guts na instincts zako. Mtu pia kuna ile kitu na kitu nakwambia tu ati huyu mtu sidhani kana ni feel.
Huyu dem anakucheat. Huyu boy,
Huyu boy na feel like ame fall out of love with me.
yeah.
Yeah.
Like iamini, usiignore ati nina overthink, ati maybe I'm just overthinking, I'm just being paranoid.
Instinct, let me tell you.
Your instincts and guts, they are 90% true.
But they inakuanga hivyo.
Yeah.
Inakuanga very very true.
Very.
Follow, no, follow those whatever.
Your instincts are never wrong, you know that. And na do you advise people on taking breaks, not breakups, break? Like for example, tumekaa na wewe, then I'm like yo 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 yo.
Ati we need a break.
Let's just take a break.
Tuende kila mtu adiscover themselves, then we come back.
Mi nitaenda kudiscover mi pe tu break.
Just
Nikienda kudiscover myself nipate someone better, nikwambie we are over.
But we are dating, but it's just a break. Like venye kuna kuanga na lesson 1, lesson 2, a break, lesson 3.
Break. Tuache mchezo ba, tuache mchezo.
Hakuna.
Break nini?
Unaona, just discover yourself.
Break, give me a break, bwana.
Discover yourself when I'm still with you. Kama
I don't have enough time to discover myself.
ni break wenda tu.
When I have you, there's a lot of time that I'm spending with you and everything.
Huh?
So I'm wasting a lot of...
Yeah, nataka break.
Okay, I'm not wasting.
Lakini na support kiasi pia, niko against it kiasi. Pia at times pia tunataka tu hiyo break.
Break. Just give me a one...
Uende ufikirie pia.
100% against it.
Nifikirie.
Yeah, nifikirie without you around.
Hakuna.
But pia unaweza niacha niende mimi nifikirie. Nipate mtu in the process of kujifikiria, mimi nipate tu mtu anani treat better. You think I will come back to you?
You won't?
I won't.
Never.
Nipata mwenye nina feel he is more of my soulmate than you. Ati umenipatia break. Ati niende ati go discover yourself. Let's give each other a period of like 2 months.
Hey.
Tuende tujifikirie, alafu tuna tutarudi. My friend, I'm getting another person who is more of my soulmate.
Hiyo break ni joke.
Na usikuje kunicomplainia. We are moving on.
Hey.
Hey, ati break.
Ukinipea break, ati short break, mi nitaimake long ama forever.
Forever
Forever break.
Sasa.
actually.
Lakini nyinyi mnakuanga tu crazy.
But pia hiyo break pia at some point people need it.
Si mbaya. It's advisable. Just take a break. Juu maybe
Yeah, take a break
You don't
inaweza kuwa.
uende pia go, people need it actually.
need it. Just break up. Just break up.
Hata tunaweza ishi na wewe, tunaweza ishi na wewe.
Uh-uh.
Enda hata naweza kukombolea nyumba ingine kwingine.
Ha, unajua pia inaweza kuwa mume argue sana, you people are just disagreeing.
Enda ukae peke yako.
Like we need a break ndio tusikuwa around each other.
After break najua mtakuja na
Niende nifikirie, wewe pia uone, ah, inaweza kuwa mimi ndio ni makosa ama inaweza kuwa yule mtu ndio ni makosa, alafu ndio mrudi make it better.
value ya huyu mtu. Mkirudi sasa mnarudingi sasa ni kama ndo mnaanza.
Actually it's a good thing, pia it's a bad thing.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hiyo break. Wacha tu break up. Hakuna kitu cha break hapo.
Sasa nikuulize kama nyi madem by the way. Why, ni nini wewe inafanya like ati nikikukosea vibaya sana heri uende ucheat na best yangu ndo iniume? Mbona ucheat iniume? Like uendi pale ati because of for satisfaction or anything.
Titi tata. Ati ndio kuume.
Yaani ndio tu mimi niume. Mbona?
Hapo na mimi sijui.
Juu pia ulini hurt.
Sasa mbona uende best yangu ama brother yangu?
Ama babako hata.
Eh, ama hata babako.
Like why?
Kuhurt.
Because you hurt me.
Labda umemhurt vibaya.
Si hadi utafute njia ingine ya kunihurt, mbona uende tu? Imagine in the
Njia ingine ni gani apart from hiyo?
process, you can either get a disease.
Kukuua kwani? Alafu nikuletee. Hiyo sasa mi pia hiyo itani affect.
Eh, hata pia mimi nimekuwa na hiyo disease.
Sasa ndo nakwambiaje?
Unasema nini?
I'm talking on your side now, niko side yenu. Like side yenu, wewe uone hadi wewe unajirisk. Yes, I'm hurting this guy, but even me myself, I can hurt myself, like getting some contra.
But a disease hapana. A disease hiyo unajiumiza sana.
Ama uende
Heri ni cheat na brother kama nini friend yako, juu najua you value them most and you can't stand seeing them sleeping with me.
Yeah.
Like,
sasa lazima tu uende, wewe ni shetani.
Si ndio?
eh, niite tu hivyo but
Hiyo si mshane ni but we ni more of a shetani.
Women.
We mwenye umempush kufanya kitu kama hiyo.
eh, you are the reason.
Umemfanyia nini? What have you done ndio afanye hivyo?
Okay, mimi angalia nimecheat. Okay, nimecheat.
Hiyo basi ume hurt feeling yake kabisa.
Eh.
Si hata uende cheat kwingine, lakini mbona utafute brother yangu jo ama best
Juu najua hiyo tu ndo itakuhurt.
Hiyo tu ndio itakuuma.
Hiyo ingine haitani hurt. Huyo mtu haumjui.
Anataka kitu yenye inakupierce kwa moyo.
Eh.
Inakudunga.
I make sure amekuachia mwiba.
Lakini at that point naweza laumu best yangu, siwezi kulaumu. Best yangu anajua wewe ni manzi yangu, mbona alikukula?
Kwa nini? Si labda ilikuwa mutual agreement.
Ai.
Tuliagree.
Basi best yangu ndo akona makosa, mbona ananisaliti?
Beshte yako pia ni binadamu, labda pia ako
Sa basi cut
Bro code.
na feelings.
off. Cut off that friend of yours. Cut him off.
Actually hiyo ndio plan.
Anakukulia stock.
Nikuumize, ulose you friend, unilose.
Eh.
Pia moyo wako ikuwe devastated.
Eh.
Kai enyewe nyinyi, you guys are
Ladies are devils.
Wicked.
just devils.
Wasichana pia ni wabaya jamani.
I know.
Auogopi hadi unaenda kuongeza diameter.
Ah.
Ah.
Lakini wasichana pia ni wabaya kiasi.
You are just devils.
Hakuna kitu cha kuongeza diameter hapo. Hiyo stuff ni ya nini?
Usieleze. But why do you have to go and cheat with my friend? Si ungeenda basi hata kwingine.
Ndo ikuhurt vizuri.
Because you've hurt me. Umeni hurt jamani, umeniumiza roho.
Si hata ukicheat na mtu mwingine itani hurt, lakini mbona ya beshte yo?
Ya beshte itakuno venye unasema hivi inamaanisha inaweza kukuuma vibaya sana
Eh.
Nini za niuma jo?
ya beshte. Si ndio maana ndio ikuume vibaya, ndio maana kwa beshte yako.
Like uni beshte yangu tunafanya naye mashughuli na yeye. Hebu imagine unaenda tu job hivi asubuhi.
A friend who is like a brother.
Unaenda tu job hivi vizuri asubuhi, Unakaa hivi una imagine huyu jamaa ameona manzi yangu uchi.
Alafu unaangalianga tu zile pictures vile huyu demu yako anakufanyianga vitu poa poa.
Guy! Alafu una imagine venye manzi yako, what your girl dem can do in bed. Alafu una imagine uboy ame experience him.
Alifanyia huyu.
Bro, we are not talking nama bwana, nama bwana.
Damn.
We can't.
I know.
Sasa ndo hivyo ukasirike that way.
Yo.
That's the aim.
Yeah, hiyo ndio aim.
Ah, hiyo hatuwezi rudiana. Yeye ndo kienda.
I'm fine.
Nitaenda. Uzuri nimekuacha na fund.
Yeah, nimekuumiza venye umeniumiza. But I don't mi sidhani kama naweza fanya kitu kaa hiyo though.
Tit for tat. Same.
But as long as mmeiongelelea, inamaanisha mnaweza sema.
Inakaa vibaya. Eh, tunaweza sema lakini hatuwezi fanya.
Mnaweza fanya. Mnaweza fanya.
Aizi.
Mi siwezi fanya.
Aizi.
But if you are an ex there, just move on.
Yeah, just move on.
Yeah.
Tuko like how many people are we?
You can always get better.
8 billion.
Tuko wengi.
Tuko wengi manze.
Ah, but unajua inakuwaga ngumu. Unajua mimi na feeling love is a science that even scientists cannot prove. Ni kama tu uchawi.
In what way?
Kwa sababu mnaweza kuwa as much as many beautiful girls. Like even more than a million or any. Like hadi naweza enda hivi nipatane kwa event na mademu warembo wengi. But naweza kosa hadi kufall in love na yeyote.
Utapata kama huyu.
Ama niende tu place nipatane sana na mwingine feel aje, mbona udem na feel kama niko attracted to her. Like na feel kama napenda udem. Like unajua kuna ile love at first sight kwanza, alafu unamu approach, then mnakaa, alafu
But naaminingi hiyo kitu love at first sight. Maliza tu kenye tulikuwa tunasema kwanza.
so kuna ile like love naonanga kaa inakuwa science ingine. Yes, you can be beautiful. Even other people are saying that you are beautiful. Like, but me I can't feel it.
Yeah. I feel.
Like see feel. Ndo nakwambia love, finding another tena person to love can be really hard if you're into a relationship.
Yeah.
No.
Yeah.
Yeah, it's true though.
Alafu
I believe like you don't find love, love finds you.
Okay.
whatever.
Okay.
Nimesema nini?
But sasa mi nilikuwa nasema like attachment ya relationship inakwanga ina depend kama you people have been intimate. Ukiangalia relationships zenye wasee hawajakuwa intimate sana, like they have not made out and they have been dating, hiyo haita hurt sana vile mme make out already and you've already shared your stories, you've been vulnerable to each other. Hiyo sasa ndo ina hurt zaidi kuliko hiyo yenye
Yeah.
Yeah.
mmekuwa intimate tena mmeshare things.
Love at first sight.
Eh, hiyo kitu ina exist. Ni ukweli.
Me, I don't know. Azi.
Ah ah.
Unaipinga? Love at first sight.
Hapana.
Okay, mi naonanga inakuanga hadi venye nimetoka kuelezea, unaweza ona mademu wengi warembo but usiwafeel, but kuna ule mmoja utafeel.
Hiyo ni crush tu.
Yes, ni kama unakuwa but si kumpenda umempenda, like ni kama tu umemlike.
My crush.
Umecrush na yeye alafu unaona acha nijaribu.
Ati the first time I saw you, I just fell in love with you.
Na uongo.
Ah, jaba, baridi.
Ah, uongo, mtu asiwahi kudanganya ati ya watu wakati mmoja.
Saizi fairy tales wa ni uongo.
Ah, hizo ni jaba.
Sio ni script.
But mi natamanigi kui-experience your love at first sight.
Love at first. Oh.
Natamani kuona ina feel aje. Like ati naona tu mtu hivi alafu na feel tu ah.
Yes, ni crush.
Eh, sasa ni more than crush.
Oh, like love at first, only more than crush.
Love.
Kwani una feel aje love pia wewe? At the first sight.
But unajua je, but they love.
Like inamaanisha ume love huyo msee mpaka ume love character yake, na character yake hujaiona, hujajua character yake.
Hujaiona.
Ndio maana unaweza kuwa ni crush juu ukiweza fika mahali
Nadhaningi ni crush, hiyo ni crush.
Sa love at first sight why exist?
una I exist.
Si ukweli amuiamini?
I exist.
Mi siamini, hiyo inakuanga tu crush. Na lust pia.
Me I think naiamini.
Kwanza last. Hapo kwa last.
Lust ni mbaya, wale mi lust ishainipiga. Wale ishainipata.
Tell us about it.
Hiyo hey, should I?
Yaani umeona tu mtu ukatamani tu.
Lust, acha nikushow. Do you know okay, ili happen. Actually I think naisema hapa for the first second time, I think. Second. No, hakuna watu wengi wanajua. Actually, I don't count it kama nishaini happenia.
Iseme bana.
Umeiona, umeifanyikiwa na kitu mpaka uhesabu imei kufanyikia kwa life.
Or like usha move on from it.
Like hata siku move on. Unajua pia sasa nikihesabu, for example, the people have been si tukuamini, like ile ukiweza kaa hivi uhesabu, nikiweza kwambia je, how many people have you dated so far?
Uamini ni wewe.
So mimi naweza kuhesabia some people hadi yes, naweza kosa kumhesabu.
Oh, hauko sure.
Si ati siko sure, like it wasn't there. Like imagine, do you know nimewahi date them 2 weeks?
Yaani una haja naye. Hiyo ilikuwa tu talking stage.
Wacha 2 weeks. Acha tu.
Si talking stage.
Kumdate. Hadi
Hadi mmeamua mna
Acha nikushow.
umempeleka dates.
date.
Si ati kumpeleka date awe, acha.
Mi nishadate mtu 4 days. Mi nishadate mtu 4 days.
I thought I was breaking the record. Acha nipeane yangu, peane yako.
4 days.
Acha nipeane yangu, peane yako. Imagine mimi tulikuwa na udem. Udem akaniambia aki kama anawatch anajijua, lakini sijui kama anawatch.
Guy, it will be sad like umesaulika hivyo.
Udem tumekuwa tukibonga tu. Sasa kuna siku nilikuwa on my like niko single hapo. Then I'm like, yo, hebu ni hit up on this girl because I've been crushing on her. Mimi nikaenda tu kama kimanman, mimi nilikuwanga ready kukataliwa. Umekuwa ready design hadi umekuja na unaenda hadi na option.
Ile yenye expecting, hoping for the best but expecting the worst.
Nile unamwambiaje? Okay, I was expecting the worst, then I got the best. Umejaribu mtu, hautaki kumdate but unamjaribu tu.
Trial tu.
Yeah.
Like ile unaweza apply job, si ati unaitaka kuapply tu kuona bidhaa hawa na conduct aje interview.
For the sake. Acha tu nirushe.
Exactly. So I was like, yeah, acha ni udem. So mimi nikaingia DM nini nini, nikamwambia, hey, they have been wanting to tell you this and na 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 na. Do you know the girl what the girl said? Alisema ati even me I was waiting for this day.
Aww.
Nile singe kuambia juu ungeniona like madem atutakange like ungeniona kama cheap and all that, but since you've said, alafu do you know some things that I do?
Yeah.
Okay, I won't say here. Wanasemanga like ati mi kwanza naishi kutamani kuwa na boy mwenye anafanya hivi, mwenye ni hii ni hii, so even the things that I'm doing and everything, so
Yeah.
Oh, okay.
anakuanga interested in those guys.
Tumeziona.
So I'm like, yo, okay, let us try. Nikakaa one week, but then nilikuwa nimemcrushia, mabeshte wangu wanajua nilikuwa nimemcrushia. Nikakaa naye one week, second week
What happened?
Sa nini?
hakuna shit, like si feel kitu, si feel like si feel, but I'm not
Akukosa. Feelings tu ndio ilipotea.
Zilisha tu.
akunikosea, akufanya shit, feelings ziliisha. Mimi nikasema guys, sasa nitamwambiaje, like na ni 2 weeks ijaini happenia so fast that like hadi sikufeel bana, sikufeel manze, sikufeel.
Guy.
Umeona?
I get.
Sasa nikashindwa nitamwambia aje.
Wow.
Nikakaa hivi nikasema, acha nitamtafuta on a Sunday nimwambie, nimpeleke out.
Break up.
Nilikuwa kwanza nimeplan, nimesema Sunday tutaenda Quickmart, na kale ka hoteli hapo hivyo.
Hayo ni poa.
Ndio sione nilikuwa na ubaya kando ya
Aki.
Yeah.
Quickmart. Mwambie ni aje, iko hivi na hivi, I'm sorry ku disappoint and everything.
Guy, na wewe ulimkatia na alikuwa na kungoja.
Mimi nilikuwa ready. Susikie, nilikuwa ready.
Umkatie.
Sasa hapa ndo the best part. Kumbe hata yeye anifeel tena.
Kufeel.
Hata yeye amekuwa kingoja.
Yeye nilikuwa to last.
Nikajua lust is real. Like hata yeye, naona the soon as nilienda kumwambia tu hivi, akaniambia hadi usiimalizie. Even me ilinihapenia hivyo. And hadi mimi nilikuwa nataka kuambia on Tuesday, but nikaona ni kama nitakuwa uliona kama nimekuchezea and everything. Then I'm like, yo, okay. Yeah. Ilisha hivyo. Hadi sijai hesabu kama nimeidate. Actually sikudate.
Ndio maana inaletanga, ina prove ile point yenyewe. Unaweza crushia mtu lakini ukishamjua
Ah. Potea, potelea
Hakuna shit.
imepotea,
pote.
Na si hata ni characters inaweza kufanya like hakuna.
imeisha.
Unajua kuna mimi
Hakuna tu like vibe, hakuna spark.
naonanga kama crushes are meant to be crushes.
Yeah, for sure.
Yeah.
Kama una crush ya mtu, acha tu akue crush.
Na vile
Don't try.
Abaki tu uku
Acha tu upate tu excitement ukimwona.
Ya kumtamani, usijaribu ku hit up on your crush.
ukimtamani tu. Ukimdate ama hata ukijaribu kumjua.
Ukishamjua tu personally. Nafeel umeboeka.
Utanotice wa hata kumbe labda nakuanga mchafu.
Ama hata ni tu msafi but personality tu like sasa hakuna tu vibe.
Personality.
Yeah.
Hakuna tu connection between us.
Sasa kama tunasema wasidate on crushes, watajuaje mtu wa kudate?
Watajuaje?
Juu lazima you have to be attracted to someone ndo approach.
Haya. Sasa mimi niwaambie yangu ya 4 days.
Okay.
Sasa mimi yangu ni hivi. Tulikaa kwa talking stage for like 2 months. Nikiplay too hard to get.
Ah. Hey.
So oh, I'm not ready, oh blah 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 blah.
Na ulikuwa unamtaka.
Alikuwa anakaa poa, nilikuwa attracted to him. Yeah. Sasa tukaongea tu for like 2 months, talking stage. Ndio sasa nikakubali tu finally, pap, can be your girlfriend. Yeah. So that's it guys.
But unajua, okay.
Situmalizie hapo.
Manze.
Unajua?
Mujue ku differentiate between crush, lust, love.
Yeah.
You'll survive.
Na but hakuna formula ya love, hakuna formula for relationship, hakuna formula for anything.
Na usiwaitaka ati my relationship with my girlfriend ikuwe the same as you. Na usitamani ati ya mtu, ati juu mtu fulani anapelekwa place fulani hadi wewe you need.
Ya mtu mwingine. Hakuna formula.
Ati chali yako anahitaji, no. Yao ni hivyo, ya wengine ni, na ndio maana kuna Romeo and Juliet, Adam and Eve, Samson and Delilah.
Yako ni different. Yeah.
Thank you.
Na wewe?
Caspi, anaitwa nani ule wa nini?
Nani? Wa?
Wa Jules podcast.
Bumpy.
Bumpy and Sarah.
And Sophia.
Yes, and Sophia.
Bumpy and Sophia.
Yes.
Exactly.
Yeah, ziko tofauti. Hakuna formula.
Tengeneza manyo yako bana.
Yeah.
Usitusumbue hii town.
Hakunanga nini blueprint ya love.
Hakuna.
Weenda venye kana kupeleka kama ni aje. But chunga inaweza
Yeah.
Kama inaenda pia vibaya pia toka.
kupoteza. Yeah.
This year atu persevere, atukui understanding. If it is not working for you, leave. Purus. Nini? Click that button. Make sure imelia. Subscribe, comment, share, guys.
Yes, people.
We love you so much.
We love you.
Adios.
Thanks for the support.
Till next time, next Saturday. Same time, same place.
Yeah.